Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na kubwa ni sakata linaloendelea kuhusiana na Elie Mpanzu kufeli huko nchini Belgiji barani Ulaya katika klabu ya KRC Genk. Na baada ya dili la Elie Mpanzu kufeli huko Ulaya, kwa sasa ni free agent na hana mpango wa kurudi AS Vita. Simba fanyeni maamuzi magumu. Huyu ni zaidi ya kiraka kwenye eneo la ushambuliaji, anaweza kutokea winga zote mbili, lakini pia anaweza kutokea eneo la katikati kama mshambuliaji. Huyu ndiye mchezaji mwenye kasi zaidi kutokea ligi ya DR Congo. Simba fanyeni hivi. Ametoka Ayubu Lakred, ameingia Lonely Christian Ateba Mbida, atoke Fredi Michael au Fabrice Ngoma, aingie Elie Mpanzu. Najua ni gharama kuvunja mikataba kwa namna mashabiki wa Simba wanavyotamani timu yao ifanye vizuri, wapo tayari kuchangia pesa kwa moyo ili kukamilisha huyo mwamba kutua haraka Msimbazi kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Unasemaje hilo kuhusiana na mtazamo huo wa Elie Mpanzu? Kumbuka Simba Sports Club inapambana kuhakikisha inapata striker wa magoli, striker ambaye ataleta changamoto mpya ndani ya klabu ya soka Simba, striker ambaye atafafanua na kuchanganua kila kinachoendelea ndani ya Simba na kuleta burudani na kuhakikisha magoli yanapatikana kwa wingi, na hiko ndicho kitu kinachomuumiza kichwa kocha Fadlu Davids katika kikosi chake. Mpaka sasa inaonekana bado hajapata mchezaji ambaye kwake anaona anaweza kutibu eneo la upachikaji magoli. Wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Fumo 255, unadhani kitu gani kifanyike sasa hapo ili Simba Sports Club ipate mchezaji bora zaidi kama itamkosa Elie Mpanzu? Tupia komenti yako hapo, usisahau ku like na sisi tutaona na tutashukuru sana katika hilo. Lakini kumbuka Simba ipo katika vita kubwa sana ya usajili. Kinavyoonekana kila mchezaji Simba anemtaka basi kuna figisu figisu zinatokea ndani yake na kukosa mchezaji huyo. Kila Simba inapoonyesha makucha kwamba inahitaji mshambuliaji ama mchezaji fulani, basi lazima kuna watu wataingiza mikono yao ili mradi tu Simba ipate shida kumpata mchezaji huyo. Na hili soka limekuwa sasa ni soka la siasa kweli kweli. Soka la bongo limekuwa ni soka la kisiasa na limebadilika kabisa. Hivi ndivyo hali ilivyo kwa sasa ndani ya sajili zetu hapa nchini, na wengi wakilalamika na pengine kuitupia lawama upande wa pili kwamba pengine wao ndio wanaichezea chezea Simba kila inapotaka kufanya jambo lake basi lazima kuwe na changamoto na hivi ndivyo ilivyo katika siasa za mpira wa miguu nchini. Tumeshuhudia sajili tatu nne za Simba zote zikilalamikiwa, kina Kagoma, Kabwili, Lameck Lawi, Awesu Awesu. Ni sajili ambazo Simba imekuwa ikilalamikiwa. Kwa nini Simba ilalamikiwe na kwa nini ni wachezaji wa ndani tu? Jibu ni kwamba kila Simba inapohitaji kugusa mchezaji fulani lazima kuingizwe mifigisu figisu na baadhi ya watu kutoka pande nyingine huko kufanya Simba iwe na changamoto katika kumpata mchezaji huyo. Watu wako tayari kutumia pesa kuhakikisha mchezaji huyo haendi Simba, na ndivyo ilivyo katika siasa sasa ya soka. Na umeweza ukashuhudia kesi kadhaa hizo, lakini yote kwa yote ndio mpira na mambo mengine yanaendelea. Hakika mpira umebadilika kweli kweli kwa sasa, lakini kikosi cha kocha Fadlu Davids kimeonekana wazi dhahiri shahiri kinahitaji mpachika mabao. Mechi mbili za nyumbani ambazo Simba imecheza ni dhidi ya Young Africans ikakubali kichapo cha goli 1-0, ni dhidi ya Coastal Union wakapata goli moja la ndondokee, yani goli pekee la shida kwelikweli, goli la jasho na damu, maana ndio goli lililodumu mbele ya Coastal Union dakika zote 90. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani Simba ina uhaba wa magoli, wapachikaji magoli ni shida ndani ya Simba Sports Club. Licha ya kuwepo kina Mukwala na Jean Charles Ahoua, lakini bado Simba inahitaji kuboresha kikosi chake zaidi na zaidi na zaidi.
Yote kwa yote tumeshuhudia Simba tayari imeshaingia gym na tunaona hali inavyoendelea huko gym wakijipanga kuelekea mchezo wao wa kwanza, nadhani itakuwa ni dhidi ya Tabora tarehe 18 katika dimba la KMC pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.